Bana sasa bwana Mageo, ukisikia Simba amefungwa magoli mawili unahisi kama amefungwa kwenye hizi mechi zote, lakini mechi moja tu. Na unakumbuka kilichotokea. Wali switch off wakaadhibiwa na kosa mabao mawili.
Yeah. Yeah, ni kitu ambacho hata Fadlu aliongea baada ya mechi.
Yeah. Yeah.
Yeah, ilisema ni complacency, yani ni kama vile unaongoza mbili alafu unajua utaingia tu kipindi cha pili utapiga tatu, nne, tano. Ni kwa sababu tu waliona kipindi cha kwanza Coast walikuwa hata hawafiki kwa Kamara, sio tu kwa Kamara mbali, yani hata kumfikia Che Malone pamoja na Hamza ilikuwa tabu sana. Kwa hata wachezaji wakajua ataingia cha pili utapiga la tatu na la nne. Kumbe mpira sometimes kufungwa ni nyakati tu, inaweza ikatokea yani moment moja tu goli, ikatokea moment nyingine, kwa sababu Costa hawakuhitaji kumiliki sana mpira kufunga magoli au kutengeneza nafasi nyingi ili kufunga goli. Kwa it happens kwenye football. Nafikiri ilikuwa ni kama warning kwa wake up call, hey, yani hautakiwe kwa football haichezi dakika 45, inachezwa dakika 90. Kwa vile unavyoanza make sure ndo unamaliza vile vile. Kwa nafikiri hata mechi ya Jumamosi mi nadhani itakuwa ni kocha gani ambaye anaweza akatumia mapungufu zaidi ya mwenzake, kwa sababu the way nilivyoziangalia timu zote mbili zina uwezo wa kufika juu na kutengeneza nafasi, na nani anaweza akatumia mapungufu ya mwenzake kikamilifu, na mapungufu ambayo wanayo nafikiri kiasi fulani kama anataka kufanana, sio sana, lakini kama anataka kufanana ni jinsi gani tunaweza uka capitalize. Nafikiri nikianza kwa mwenyeji Simba, sehemu ambayo huo inanipa mashaka, na nafikiri sehemu ambayo hata Fadlu anaweza akawa anafanyia kazi, Simba wakiwa kwenye settled defensive shape, yani wanaweza wakazuia vizuri tu, ni kama vile walivyofanya ugenini kwa Al Ahli Tripoli, walizuia vizuri, jinsi walivyofanya na Azam walizuia vizuri. Wakiwa sasa ndo wameamua sasa tunazuia, yani wote wanarudi kwenye block moja, wanakuwa ni vizuri. Na nafikiri sehemu ambayo huwa inakuwa inawapa shida ni pale ambapo mpira umehama kutoka kwa Che Malone ukafika kwa Debora Fernandes. Wakishavuka mstari wa katikati pale ndo wanapokuwa vulnerable Simba, ni pale ndo wanapokuwa open zaidi, kwa sababu distance inaanza kutengenezeka baina ya lines zao zote tatu. Yani alipokuwa distance ya Che Malone pamoja na Hamza, kwa sababu fullbacks wao wote Zimbwe na Kapombe off, washasogea juu, na chini wanakuwa wamebaki viungo tu wawili tu, nao inategemea kama itakuwa Fernandes pamoja na Ngoma, Fernandes pamoja na Mzamiru, Fernandes sijui na yoyote Okejepha. Yani mara nyingi unakuta nao wale wawili viungo nao wanakuwa wamesogea juu. Kwa hakuna ile compactness baina ya line ya mwisho na line ya midfield pamoja na line ya ushambuliaji ambayo iko juu. Kwa kuna kuwa na gaps kuu. Pale sasa wakiutani over mpira ndo gaps zinakuwa ni nyingi mno. Na hata ukiangalia walivyocheza na Al Ahly, mechi zao zote Simba wakishavuka mstari wa katikati pale ndo wanakuwa hatarini zaidi kuruhusu nafasi, kwa sababu wakisha pale unahitaji uwe clean passer. Na nafikiri sehemu ambayo pia Debora especially kwa sababu mara nyingi ndo anakuwa na mpira mguuni, nafikiri hilo ni eneo la game yake ambayo inahitaji improvement ya haraka sana.
Yeah.
Huwa anapenda sana kurush passes, na zile ndo zinatokea turnover. Na ukiupoteza ule mpira, kwa sababu fullbacks wote wako juu, washambuliaji wingers wote wako juu, alafu tayari kuna distance imeitengeneza baina mstari wenu wa kiungo na mstari wa ulinzi, na pale sasa ndio inakuwa inatokea transition ya hatari sana kumfikia Kamara.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.